Ndugu mtangazaji ambaye kacheza mpira hajagusa, yani ameingia hajagusa mpaka mpira umeisha. Shika mic.
Zaka anaongea uongo. Zaka anaongea uongo.
Mambo vipi ndugu yangu?
Mambo poa.
Bwana, ndugu yangu huyu kwenye press ile alijitamba sana. Anataka kucheza nafasi ya Baka. Unazungumziaje kwanza mchezo?
Mimi nilikuwa nataka wampange Baka ndo niingie. Kwa sababu mnasifia kwamba yule mchezaji alikuwa hajakutana vitu vya Ulaya Ulaya.
Mabadiliko timu Samakiba, anatoka Harun Ali anaingia Hashim Ibwe.
Kwa nataka tumpige Mande mimi na Samatta leo na Kevin. Lakini wakamweta jioni. Kocha akaniambia sasa Hashimu, tukikupa nafasi ukaingia saa hizi huoni kama tutakuwa tunaua nzi na nyundo kwenye nyanya? Nikamwambia kocha hiyo hiyo mimi naingia. Kwa hiyo nimeingia, nimegusa mipira yangu mitatu, nilikuwa na hesabu kwa sababu haja mnanongwa. Mitatu.
Mitatu haijafika kaka.
Imefika kaka. Acha unafiki.
Wakurusha tuhesabiwe.
Acha unafiki himo.
Wakurusha tuhesabiwe.
Wakurusha mpira sio mpira.
Ni wakurusha.
Wataalamu sio eti kwamba eti nini wanaangalia eti dakika za mtu eti nini yeye anayecheza. Ibwe leo nini amecheza dakika chache sana lakini kafanya vitu vya msingi vikubwa sana kagusa.
Sio chache, mbili.
Kuna touch kule kaichukua na kisigino.
Ukisema chache unakuwa unakosea, ni dakika mbili.
Yaani amecheza dakika chache lakini kuna vitu vya msingi kavifanya.
Mbili sio chache.
Na hawezi kujua alipewa majukumu gani na mwalimu wetu kocha Julio. Kwa hiyo ameingia kwa ajili ya kutimiza majukumu ya timu na mimi naamini kayafanya majukumu yake mpaka tumemaliza mchezo. Amegusa mipira baadhi, basi amekuwa na kiwango kizuri siku ya leo.
Mmoja, mimi ninachompendea Aguero sio mtu wa kumaindi.
Sio mtu wa kumaindi.
Aguero sio mtu wa kumaindi.
Adolfu Msaliti. Adolfu Msaliti tulikuwa tumemchukua sisi timu Samakiba, tukamwambia akapanda mpaka boti yetu.
Ibwe wabovu bwana Ibwe.
Amepanda boti yetu na ametoka kwenye boti yetu amefika huku Unguja akakengeuka. Adolfu, kimekuta kitu gani ukatoka kuvaa jezi hii umeenda kuvaa jezi ya blue?
Sajili juu kwa juu, wamechukua kwenye boti.